Wewe kaka vipi? Mbona unanizuia kuingia ndani?
Nimeshakueleza man, mpigie simu mwenyewe. Hapa ndani huwezi kupita.
Nimpigie simu? Yaani nimpigie simu kuingia ndani kwake? Akati mimi nishazoea hapa naingia kama kwangu. Hapa ni kwa rafiki yangu, kwa nini nimpigie simu?
Sasa hivi hapa sio kwako man, huwezi kuingia kwa sababu mimi nipo hapa kwa bosi wangu man. Kama huwezi kumpigia hiyo inakulamba man. Ukijifanya mjuaji man, nitakulamba mitama, sitozingatia mambo ya jinsia man. Oya, naitwa Badman.
Mitama, mitama? Mimi? Yaani unipige mimi mitama? Wewe vipi?
Sijui unaweza ukanipa hata dakika 2 au 3 za mazungumzo na wewe. Kwanza nilikuwa nataka kukukaribisha katika kanisa letu siku ya Ijumaa. Kutakuwa na ibada maalum kabisa kwa ajili ya sisi vijana, na hiyo ibada itakuwa inazungumzia maisha ambayo tunaishi sisi vijana. Kwa hiyo itakuwa ni vema na itampendeza sana Mwenyezi Mungu kama utafika pale katika kanisa letu tukajumuika nasi katika ibada.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani?
Angel rafiki yangu, mimi nakuchukulia wewe kama rafiki, na sio rafiki tu, wewe ni ndugu yangu na familia yako pia ni familia yangu. Nilikutana na mama, nilimwelekeza hali halisi ulivyoniambia, lakini mama alinikasirikia sana na kunifokea sana mbele za watu. Haikuishia hapo, nikaja nikakutana tena na mjomba, alinitamkia maneno makali sana kwamba mimi sitokuja kuolewa mpaka yeye atakapokuja kufa. Hivi mimi kosa langu ni lipi? Kukusaidia wewe rafiki yangu ambaye nataka uepukane na hili swala lililokutokea dhidi ya wewe na mama yako kweli? Angel rafiki yangu, kwa nini uliamua kuniambia mimi habari za uongo ambazo zimepelekea mpaka sasa familia yako hainiamini mimi tena kabisa, hali ya kuwa familia yako ilikuwa inaniamini sana mimi? Nitaiweka wapi tena sura yangu? Tarudisha vipi imani juu yangu kwao?
Mwana rafiki yangu, usisahau kama mjomba na mama ni ndugu, hivyo mimi naogopa kuwagombanisha. Kweli mjomba kweli alikuja hapa, lakini mimi nilikataa. Siwezi kumwaminisha jambo kama hilo, na unajua mjomba ni mkali, haiwezekani. Lakini kiukweli moyo wangu unavuja damu na maumivu.
Unajua aibu atakayopata mama napata na mimi. Usisahau hilo. Najidhalilisha mwenyewe. Hapana, siwezi. Ila kiukweli naumia, na unajua jinsi gani naumia. Kifupi, moyo wangu unavuja damu.
Wewe si umeamua kufanya siri? Basi mimi hili swala naliacha mikononi mwako. Sitajishughulisha tena na kitu chochote. Pambana peke yako.
Pole sana rafiki yangu. Kwa hiyo walifariki wazazi wako wote?
Si kuelezaje, lakini katika maisha yangu mimi nimelelewa sana na mama yangu na simfahamu baba yangu. Hivyo mama yangu alichukua jukumu kubwa la kusimama yeye kama baba na kusimama yeye kama mama. Kuhusiana na swala la baba, hata sijawahi kumuona katika macho yangu.
Pole sana, lakini nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi nitakuwepo hapa kwa ajili yako.
Una kitu kichwani hapo, sijui, sio hapo. Naweza ukaniruhusu nikakutoa?
Itakuwa nilipita kwenye majani.
Samahani lakini.
Usijali.
Bora tu na mimi nikufuate huko kuliko. Siwezi.
Wewe Gumbwe, wewe una akili kweli ndugu yangu? Kwa hiyo unataka uniambia kwamba hiki unachotaka kukifanya ni sahihi? Alafu si tushaongea Gumbwa. Kwani hiki kilichotokea wewe ndo wa kwanza? Kuna wenzako wana mengi makubwa yanawauma, lakini hawawezi kuchukua kitu kama hiki unachotaka kufanya wewe. Kwa kama sio kukufuatilia nyuma nyuma, lengo lako ulitaka uje ujiue. Mungu wa ajabu. Yaani kama Mungu kasema mfuatilie nyuma nyuma, kumbe nia yako uje ujimalize. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ama kile ulichokijua chochote kuhusu wewe, usifanye vitu mpaka Mungu aone kabisa umemkosea. Gumbwa, hii akili unataka kuitumia ufuzi na umadako. Hiki unachofanya sio sahihi, unajikosea Gumbwa. Wewe una akili? Tuondoke.
Mungu nisaidie, nimechoka kulia usiku na mchana. Nipe nguvu, nisikate tamaa. Maisha na mapenzi yamenitesa sana, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana. Oh.
Siwezi kukubali. Siwezi kukubali kabisa. Siwezi kukubali nikahakikisha kwamba mdogo wangu unakufa afu mimi bado nilikuwa nakuhitaji. Lazima alipe tu. Yeyote aliyehusika na kifo cha mdogo wangu lazima alipe. Na kama ni kweli tu kitu kimoja, sitalijengea kaburi lako mpaka nihakikishe kwamba waliohusika na kifo chako wote wamelipwa. Nilisema tutagawana majengo. Tutagawana majengo ili tu nijue kwamba nani ataenda jengo la serikali na nani atakuja makaburini. Mimi ndo namba moja kama moja, ikisimama moja, ikilala moja. Lazima nihakikishe kwamba napambania hili, na kuahidi mdogo wangu nitakupambania, labda na mimi nife.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi. Nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti, nikaamini, nikadanganywa. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, maisha yananibana, mapenzi yamenishinda, nitaishije? E Mungu niokoe, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo, nimebeba maumivu, nimelemewa na shida, nisamehe, dunia inanitesa. Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele.
Angel, hivi yule mlinzi umemtolea wapi shoga yangu? Kuna siku nilikuja hapa, alinifukuza kama mwizi.
Kawaida tu rafiki yangu. Si unajua mambo ya usalama. Ulinzi muhimu.
Ni kweli, ila sasa Angel, mwenzi nimekuja hapa nina shida. Nilikuwa naomba uniazime milioni 4 tu.
Mida, sipo sawa. Hivi unavyoniona, sipo sawa kabisa. Sasa, nafikiri labda unipe muda. Hata wiki moja au mbili. Nitakupigia.
Sawa, lakini nilikuwa naomba uniazime hata 500,000.
Mida, nielewe. Nimekwambia sipo sawa. Nitakupigia.
Haya sawa, mimi naenda. Ila Angel, mwenzio nimemuelewa yule mlinzi. Hebu fanya kitu basi, naomba uniunganishie.
Wewe tena ushaanza. Hivi unajua nyumba yangu kwa sasa hivi inahitaji ulinzi sana. Hebu acha hizo tamaa zako. Kwanza nimeteseka sana unajua hivi katikati. Kwa hiyo naomba achana na hizo story kabisa.
Wewe nawe Angel, nisaidie basi nawe, naomba uniunganishie. Hivi unajua nilivyompenda? Kwanza mwanaume fulani hivi mfupi, ana weusi fulani hivi amazing.
Nimempenda. Fanya mambo basi.
Nimekuita hapa rafiki yangu. Na jambo moja linanisumbua sana akili. Umeona wewe ndo mtu pekee unaweza kunishauri au kunisaidia. Changamoto yangu kubwa ni huyo mzazi mwenzangu Baba Maureen. Pamoja na yote alionifanyia, lakini bado anasubutu kuja hapa nyumbani kwangu. Anahitaji nimsamehe. Hivi anafikiri ni rahisi rahisi? Siwezi kusamehe hata kidogo. Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana ukazungumze naye. Kiukweli siwezi kuwa karibu naye tena, na simuhitaji kwenye maisha yangu, na sitaki hata kuiona sura yake hapa.
Baba Maureen, haoni hata aibu kufika hapa nyumbani kwa kitendo alichokufanyia huyu mwanaume huyu. Pole sana rafiki yangu, unapitia mengi sana, lakini pia mimi siwezi nikaenda kuongea na Baba Maureen kwa kile alichokifanya. Ameshusha heshima yake kwangu. Kikweli simheshimu tena. Hata nikisema nikazungumze naye, sitaweza kuzungumza naye kistaarabu. Lazima nitampandishia tu sauti, tutagombana, tutafanya nini. Yote hayo sitaki yatokee. Ila nina wazo moja. Nitamwita rafiki yake, nitamwelezea kila kilichotokea, alafu yeye akamshauri, akampe onyo asije tena hapa nyumbani. Atamwelewa, kwani yeye ni mtu wake wa karibu sana. Na mimi nitamsisitiza iwe ni mwanzo na mwisho, aache kukusumbua. Yeye si aliona mama ni bora kuliko wewe.
Utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu. Afu yule binti naye alikuja tena, anataka nimkopeshe hela. Mimi mwenyewe sasa hivi siko sawa.
Ni binti gani tena huyo jamani?
Mwingine naye si huyu Sada.
Wewe tena na Sada. Mimi hata siwezi kuwaingilia. Lakini ukumbuke ni hela zako nyingi sana ushawahi kumkopesha, lakini hajawahi kulipa hata shilingi 100. Haya.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba, kilimo cha maumivu, kilimo cha Machozi, nimebaki na